Na mtazamaji, karibu katika sehemu yetu ya Elewa Sheria jioni ya leo, ikiwa ni siku ya Jumatano. Leo tuko na wakili mmoja ambaye anahusika sana na masuala ya familia, na tumemleta wakili Lea ambaye yuko katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi kutuarifu tu mengi na vile vile kupata hisia kutoka kwenye mtazamo wa kisheria, manake tunachozungumzia leo ni masuala ya sheria. Utakumbuka siku ya Jumatatu tarehe 14 pale Mahakama Kuu hapa jijini Nairobi ilipinga ile shinikizo kutoka kwa FIDA, hawa ni mawakili wa kike, kwamba walikuwa wanashinikiza kwamba kufanywa mageuzi na kutoa ile nusu bin nusu ya urithi wa mali kwa watu ambao labda watakuwa labda watatalakiana na kuachana, jambo ambalo mahakama ilijitokeza na kusema kwamba hili ni jambo ambalo litapingwa na kuweza kuzuia ile sheria ya ndoa na mirathi kusalia vile ilivyo hivi sasa. Wakili Lea, karibu sana katika kipindi chetu cha Elewa Sheria, na labda kwa mtazamo wako, uamuzi ambao umetolewa mapema siku ya Jumanne unauchukulia vipi kwa manufaa ya kisheria?
Jambo la kwanza la kusema ni kwamba uamuzi ambao FIDA walikuwa wanauliza koti ifanye ni kwamba iwe ni lazima watu wakitalakiana ile mali ambao wamepata katika ndoa iwe ni lazima igawanywe 50-50, igawanywe sawa, nusu nusu. Na koti ikasema kwamba si lazima pawe na hiyo kugawanisha nusu nusu. Lakini koti haikusema kwamba haitawahi kufanywa nusu nusu. Koti inaweza kuangalia, iangalie wewe ulichangia vipi kwa hii mali kuingia kwa hii jamii, na kuchangia kwako si lazima kuwe ni pesa, si lazima kuwe kwa kifedha. Jambo la kutatanisha ni kwamba kwa mara nyingi na ndipo kwa sana sana inaonekana ni kama huu uamuzi hautaisaidia kina mama, ni kwamba kwa mara nyingi mambo ambayo kina mama wanafanya si mambo ambayo unaweza kuprove. Huwezi kuoneshana kwamba ulilea watoto, ulikuwa hapo, ulikuwa mara, wakati mwingi uko na watoto, unatengeneza nyumba, unafanya kwamba kila mtu akuwe comfortable, ametosheka, ndio akienda kazini ama akienda palipopote ako sawa. Hilo ndio shida, hiyo ndio shida ni kwamba itakuwa ngumu sana kuweza kusema sasa nilichangia kuangalia watoto, nilichangia kuangalia nyumba, nilichangia kufanya kila mtu awe sawa. Hiyo hesabu itafanyika vipi? Ndivyo FIDA walikuwa wanasema tu, badala ya kufanya hesabu kutafuta njia, si tufanye tu basi watu wakatane tu sawa. Ndoa ikivunjika watu wakatane 50-50 kwa njia ya sawa.
Wakili Lea, umeanza pia ulivyokuwa ukitoa maelezo ni kana kwamba ni pigo hususan kwa wanawake katika ndoa wakati ambapo kumekuwa na talaka kutokamana na sheria ama uamuzi huu uliofanywa. Kwa nini unasema hivyo?
Ni kwa sababu unajua katika desturi
Aha.
zetu ni kwamba mali inaandikwa kwa jina ya mwanaume, jina ya mzee. Akinunua shamba ananunua, anaandika shamba jina lake, kwa sababu shamba ni lake, wewe kama bibi ni wake, watoto ni wake, kila mtu. Ile kitu ameshikilia kwa nafsi, kwa jamii, anashikilia kila mtu. Sasa shida ni kwamba hiyo ndoa ikivunjika na wewe kuwa hakuna kitu ambacho kiliandikwa jina lako, kwa sababu ulikuwa unafikiria mambo yako tu sawa, wacha tu mzee, ile nyumba ambayo iko jina la mzee si ni nyumba yetu, si mimi naishi hapo. Lakini sasa ndoa ikivunjika, FIDA walikuwa wanasema basi tugawane tu nusu nusu. Lakini koti ikasema si lazima igawane nusu nusu. Nina imani kwamba kuendelea mbele koti inaweza kuangalia ikipatiwa jambo kama hili, koti inaweza kuangalia nasema iseme hai, kwa hii kesi tukate 50-50. Si kusema kwamba mali haitawahi gawiwa 50-50, lakini ni vile tulikuwa vile FIDA ilikuwa inaomba na vile wanawake wengi wangependa ni kwamba badala ya kufanya hesabu nyingi, Wacha watu wafanye katika ndoa, katika familia, wacha nifanye kile kitu ambacho mimi naweza. Kama ni kulea watoto, kama ni kuendeleza biashara, wacha nifanye na roho yangu yote bila kufikiria ndoa ikivunjika nitafilisika. Nijue kwamba naweza kufanya kwa roho yangu yote, kwa uwezo wangu wote, na inajua kwa sababu maisha ni maisha, ndoa ikakuja ivunjike, sheria itanisaidia na sheria itaangalia maslahi yangu.
Vyema kabisa. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hivi sasa kuhusiana na uamuzi huu ambao uliotolewa kwa manufaa ya mtazamaji. Labda ni uamuzi ambao umeweka bayana kwamba hakuna haja ya kugawanya mali kwa wanandoa ambao wameachana nusu kwa nusu. Ni jambo ambalo lilikuwa linashinikizwa kutoka kwa idara ya ama mawakili ambao wa kike hapa nchini Kenya. Lakini kando na hayo pia, mtazamaji, tunafaa tutilie maanani zaidi. Wakati kunapokuwa na ndoa lazima kuna mafanikio yake, kando na mali na kadhalika, kuna hawa watoto. Je, ni jinsi gani ambayo itakuwa tunafaa kuangalia masuala ya watoto? Labda katika kuhusiana na uamuzi ambao uliotolewa, wakili Lea, labda je, hapa swala la mtoto limejitokeza kwa namna gani?
Jambo la mtoto na watoto huwa ni jambo tofauti. Lazima wazazi kwa wagawane hiyo jukumu ya kuangalia watoto, ya kuhakikisha kwamba mtoto ana pahali pa kuishi, ana chakula, anaenda shule, ana njia ya kusaidika akiwa mgonjwa, na pia ana nguo za kuvaa. Kwa sababu kwa hivyo kwa kisheria hayo ni mambo tofauti. Mambo ya hii sheria, huu uamuzi wa koti ilikuwa inaangalia mtagawanyaje mali ambayo umepata. Ikishagawanywa bado lazima watoto walewe. Mtoto lazima awe na pahali pa kuishi, mtoto lazima avae nguo, alishwe, aende shuleni. Kwa hivyo ni mambo tofauti. Katika sheria hayo mambo mawili ni mambo tofauti. Kwa hivyo sasa mali ikishagawanywa, sasa muangalie mambo ya watoto. Watoto wataishi wapi? Sasa mmegawanya. Watoto wataishi wapi? Wataenda shule wapi? Watafunzwa na nani? Hiyo mambo katika sheria ni tofauti kidogo.
Naam, ina maana kwamba kwanza mali ndio imepewa kipaumbele hapa, manake kuna ni nani atakayebakia na watoto na vitu kama hivyo, lakini ni kana kwamba unaeleza ni kama mali hapa ndio imepewa kipaumbele kuliko labda watoto.
Ni kweli. Na hilo ndio jambo linaleta usumbufu, linaleta kama mimi nina advantage, ninaweza kulea watoto, niwaangalie vizuri. Si ni vizuri nikiwachwa nifanye hivyo bila kufikiria sasa mali hii ndoa ikavunjika, mali nitatoa wapi? Unajua sasa hiyo ndio shida, kwa sababu hii ni kazi sana sana inafanywa na wanawake, na hauwezi kusema nilienda shule mikutano yote, mzee alikuwa anaenda anafanya biashara, anaenda Dubai, anaenda China, mimi ndio nilikuwa naangalia hawa watoto, watoto wako sawa, lakini sasa nimeachwa bila chochote. Hilo ndilo jambo linaleta unaleta utata. Lakini pia si wanawake pekee. Pia kama wewe ni mwanaume na bibi yako ako na nguvu ya kipesa, kifedha, ako na nguvu kukuliko, hata wewe unatakiwa kuwa ufikirie sana na uwe unajua uwe ujue kwamba hiyo ndoa ikakatika inaweza kuwa shida kwako. So, kwa hivyo naona utata ni sana sana kwa wamama, kwa sababu katika desturi zetu sisi wamama ndio tunakaa nyumbani. Ukienda supermarket, ukitumia pesa yako yote kwenda supermarket, kulipa wasichana wa kazi, hizo receipt huwa hauweki. Kwa hivyo na alafu mzee anabaki na pesa kwa mfuko, ananunua nyumba, ananunua shamba. Unaona sasa vile FIDA tulikuwa tunataka na walikuwa wanataka ni kwamba badala ya kufikiria hayo mambo sana, mtu afanye kazi yake ambayo anaweza vizuri. Kama ni kuangalia watoto, niangalie watoto kabisa bila kufikiria ndoa ikivunjika kutaendeleaje. Kama mzee ni kutafuta pesa, atafute pesa akijua kwamba mama ako nyumbani na watoto Na watoto wako sawa. Hiyo ndio utata, ni kwamba tukiangalia pesa sana, kuna mambo mengine ambayo huenda ikaharibika kwa hiyo process. Lakini si kusema hati hakutawahi kuwa na 50-50, koti itaangalia. Na contribution si pesa contribution ya kifedha pekee. Vile sheria inasema kuna contribution ya kulea watoto, kuangalia nyumba, kuangalia jamii na mambo kama hayo pia yanaangaliwa.
Ndio. Aha.
Shida ni kwamba tutajuaje hiyo ni pesa ngapi?
Aha.
Tutawezaje kuupa uzito ya kifedha huyo kazi?
Asante sana Wakili Lea, siwezi kukuacha bila kukuuliza swali moja. Wewe umekuwa wakili ambao unaangazia sana matatizo katika familia na vitu kama hivyo, na munakaa chini kuelewana baina ya familia ili kuwa na suluhu ambayo itakuwa ni suluhu salama kwa watoto na wale ambao walikuwa wanapendana lakini wanatengana. Hivi ni kwa nini mara nyingi unakuta kwamba ndoa nyingi hapa nchini Kenya hazidumu? Tatizo liko wapi hasa upande wenu kama mwanasheria?
Kwa kisheria, unajua hilo jambo ni jambo la sana, sijui kama ni la kisheria sana, lakini unajua tuna compare sana na wazazi wetu. Tunasema watu wanatalakiana sana kuliko vile wazazi wetu walivyotalakiana.
Ndio.
Lakini nafikiria ni kwamba wazazi wetu walikuwa mtu anafanya tu kazi yake. Sisi tunafikiria sana, am I happy? Niko na furaha? I think hiyo ndio jambo kubwa kwamba sisi wote kila mtu anataka kuwa na furaha katika maisha. Tumekataa hiyo maisha ya kufilisika na kufinyika kama vile labda nyanya zetu. Na pia sheria zetu imebadilika. Zamani nyanya hakuwa anatupwa nje, hakuwa anaambiwa mambo yake imeisha. Lakini sasa mkiachana unaweza tupwa nje na mambo yako imeisha kabisa.
Asante sana Wakili Lea kwa mawili matatu kuhusiana na uamuzi ambao ulifanyika katika mahakama mapema siku ya Jumatatu, kutuchanganulia pia kinachoendelea katika familia kuhusiana na masuala ya ndoa ambazo mara nyingi kuna zile ambazo hazidumu. Asante sana kwa muda wako, muda umeturuhusu hayo. Tutawasiliana nawe wakati mwingine tutapokuwa na vikao kama hivi. Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Mimi naitwa Ali Manzu. Tunakamilisha taarifa zetu siku hii ya leo kwenye makala yale ya Elewa Sheria, ambapo tumeletewa leo moja kwa moja na wakili Lea ambaye ni wakili wa familia kutoka katika kaunti ya Nairobi pale katikati mwa jiji. Kutoka kwangu sina la ziada ila tu kuweza kuwatakia jamii ya Waislamu hapa Kenya na ulimwengu kwa ujumla, kwa niaba ya usimamizi wa kampuni ya Standard Group, basi nachukua fursa hii kuwatakia kila laheri katika msimu mwingine tena wa kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao umeanza sasa. Kuanzia kesho tunaamka na saumu, hivyo basi itakuwa ni masuala ya ibada na kadhalika, na Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Kwenye muda usiokuwa mrefu, mwanahabari mwenzangu basi anakuja Sharon Momanyi kwenye kile kipindi ambacho atakuwa anatuangazia zaidi. Kuna sheria nyingine ambayo pia imetiwa saini hii leo, mtazamaji, na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, na ni sheria ambayo inaangazia sana masuala ya kupaaza taarifa ambazo hazina thibitisho lolote. Mtazamaji, adhabu yake itakuwa ni kifungo na vile vile shilingi milioni 5 pesa taslima. Sharon Momanyi atakuwa na wageni katika The Big Story kwenye muda usiokuwa mrefu. Mimi naitwa Ali Manzu, naomba tukutane tena kuanzia hapo kesho. Endelea kuwa nasi.